Wanasema kwamba Tana River ni watu ya chache. Wanasema kwamba Tana River sijui hawatoshi. Nyinyi mtakubali namna hiyo? Mtakubali namna hiyo? So sisi tunawaeleza wale ambao wanaeneza hiyo siasa ya kwamba Tana River kuna vitu hatutaki. Nyinyi mnataka maandamano? Mnataka kuharibu tauni yenu? Waliandamana juzi, wakaandamana, wakaandamana mpaka wakaingia shule ya wasichana, wakataka kuingia shule ya wasichana. Ati walazimishe wasichana ndani ya shule, wasichana wadogo, ambayo inaitwa State House Girls. Kwani hata kama unatafuta Ruto, Ruto anapatikana kwa State House Girls namna gani honestly? Uingie kwa shule ya wasichana ati unatafuta mheshimiwa naibu, I mean mheshimiwa Ruto ambaye ni rais wa Kenya. Kenya hii sasa hivi haielekei hiyo direction. Na nyinyi vijana niwaeleze. Vijana mtupo? Vijana tupo? Tusikubali vurugu hapa Tana River. Tusikubali vurugu Kenya hii. Kenya hii ikiharibika hamna nchi nyingine. Kukiwa kubaya hapa hakuna nchi nyingine. Leo hii tukiandamana ati tunaenda kutoa rais kwenye State House. Nyinyi hamjui. Ukimtoa katika njia ambayo si ya kisheria, jeshi linachukua uongozi. Jeshi likichukua uongozi, hawa polisi ambao unaona kwanza wanakuwa raia. Anaenda nyumbani na bunduki kama alikuwa amesimama nayo. Wale wafungwa ambao mnaona wako ndani ya jela wote wanaachiliwa. Kama alikuwa amekosana na wewe, anakuja kumalizana na wewe. Wale officers wote wa prisons wote wanatoka na bunduki zao. Tunageuka tunakuwa kama nchi ambazo hazijiwezi. Kila mtu kwa kijiji anakuwa ya kwamba ako na bunduki na hujui ni ya nini. Hizi police station zote hazitakuwa station, zitakuwa tu nyumba za vitu kutulia hapo. Ndio maana tunaambia watu hamjui amani ni kitu gani. Hii maneno ya kusema sijui tunaenda kufanya sijui nini, sijui tunaenda kutoa rais, hiyo ni vitu za kitambo. Wakati huu kama unataka kutoa kiongozi uongozini, unaongoja miaka yake 5 inaisha. Unaenda unapigia yule ambaye unahitaji kura. Alafu zinahesabiwa. Alafu tunajua ni nani mshindi. Kwa sababu tukienda hiyo direction ambao vijana wameanza kuambiwa ati simama, andamana, fanya namna hii. Sasa ona, Jumatano waliandamana, wakasimama Kiambu Road wakaandamana, wakavunja maduka za watu, wakamalizana, wakarep wanawake, wakataka kuingia kwa wasichana wadogo kwa shule, wakafanya destruction, watu wengine wakaumia. Jioni ikafika, wakiimba tu sijui Ruto must go. Jioni ikafika wakalala. Tukaamka asubuhi tukapata bado Ruto ndio rais. Sasa wewe faida yako ni gani? Ulikuwa unazunguka, unaumia, unajisumbua, kwa sababu sheria hairuhusu vitu kama hivyo. Na hapa Tana River mnataka hizo vitu ama mnakataa? Si mnakataa hizo vitu? So leo kwa sababu ya upendo ya watu ya Hola, Kenya mzima imekuja hapa. Nyinyi mmekaribisha Kenya. Tumekuja viongozi kutoka Kenya mzima kuwaonyesha kwamba hata Tana River ni Kenya. Hata watu ya Hola wako ndani ya Kenya. Kuna viongozi ambao wanafikiria Hola haiko Kenya, ambao wanafikiria Tana River haiko Kenya. Tukija hapa kutoa mchango yetu wanakasirika. Tukija hapa kuwaongelesha wanakasirika. Tukizunguka kuleta maneno ya maendeleo hapa wanakasirika. Nyinyi mnataka viongozi wa maendeleo ama viongozi wa ukabila? Ukabila ama maendeleo? Mumeelezwa maneno ya viongozi ambao walikuwa hapa, ambao walikuwa deputy president kitambo. Hawajawahi kanyaga hapa. Leo hii mtaona naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya akikanyaga sehemu hii, naibu wa rais ambaye anaongoza sasa hivi. Kwa sababu kuna watu ambao walikuwa ofisini hawakuwa wanajua kwamba kuna county inaitwa Tana River. Hawakuwa wanajua kwamba kuna county, kuna wamama wa Hola ambao wanahitaji maendeleo. Na mimi nataka nieleze nyinyi watu wa Hola ya kwamba mkitaka siku moja pwani, area yote ya pwani ipate kiongozi in future, lazima kwanza tumalize ukabila Kenya hii. Na ndio tuweze kumaliza ukabila Kenya hii, lazima tukataze wale wakabila ambao hawataki tutembee pamoja. Leo hii mimi nimetoka Kisii. Mwenzangu huyu ni wa hapa, amekanyaga kwangu Kisii, mheshimiwa wenu ametembea kule kwa sababu hataki ukabila. Mwenzetu hapa Sabina Chege ametoka Murang'a, amekataa maneno ya kuambiwa juu ya ukabila. Lakini kuna viongozi wanasema kwamba tuwekane kando, tutengane. Tunapoendelea kuzungumza hivi, Mheshimiwa Ali Hassan Joho yuko njiani anakuja hapa. Pia amesema hataki ukabila. Mimi nawaeleza nyinyi watu wa hapa Ndio future yetu Kenya hii iwe sawa, na wakati mmoja tupate kiongozi kutoka Kenya hii, wakati mmoja pia tupate Muislamu akiongoza Kenya hii. Lazima tukatae maneno ya ukabila ambayo watu wanatuuzia Kenya hii, tafadhali. Ndio tunaambia yule mtu kutoka Wamunyoro, wacha kuuza ukabila. Tafadhali heshimu watu wa Tana River. Wacha kusema watu wa Tana River ni wachache. Hata wakiwa wachache ni watu. Hata wakiwa wadogo ni watu. Hata wakiwa Waislamu ni watu. Lazima waheshimu. Hii madharau ya kusema kwamba Tana River haitoshi share, ati Tana River viongozi hawafai kukanyaga hapa, ati ni wachache, tunasema hiyo ni siasa ya mbali. Wacha kuharibu Kenya. Kule Nairobi umeharibu. Usianze kuleta siasa ya ukabila hapa, kwa sababu watu ya Hola hapa hawataki ukabila. Nyinyi mnataka ukabila? Mnataka ukabila? Katika serikali hii Pwani sasa hivi iko na ministers wawili. Mmoja anaitwa Salim Mvurya na mwingine anaitwa Ali Hassan Joho. Jamii ama wale ambao wanaslimu, Waislamu wamepata PSS ama permanent secretaries, principal secretaries katika serikali hii 12 katika hii serikali. Haijawahi onekana wakati mwingine. Hiyo ndio inafanya wale wakabila wanakasirika. Wanasema mbona hawa watu wadogo wanapewa nafasi kubwa? Mbona Pwani inapata mawaziri wawili? Mbona Pwani, mbona Waislamu wanapata PSS 13? Nyinyi lazima mkatae hao watu ambao wanaleta uchochezi Kenya hii. Mtakataa ama mtakubali? Si mmekataa ukabila kabisa? Haya, wamesema kwamba wataandamana kila wakati, ati wazunguke kule Nairobi kuandamana. Waambie nyinyi ya kwamba Kenya hii sasa hivi shida ambazo zinatukumba ni zinahitaji msaada ya saa hii. Wamama wanahitaji pesa saa hii.